Na moja kwa moja kutokea Thinkers Headquarter, na hii ni Thinkers Update. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota wa kitaa masaa 24, tukukaribisha kwenye ukurasa wetu rasmi wa YouTube kwa ajili ya kufahamu yale yote ambayo yanaendelea kwenye habari za kitaifa na hata kimataifa, kwa maana kwenye nyanja ya biashara, uchumi, siasa na michezo. Leo ni Oktoba 16, 2020 na taarifa kubwa kutokea mkoa wa Tanga ni kesi ambayo ilikuwa inamhusu Musa Hatib Sembe ambaye alishikiliwa na shtaka la uhujumu uchumi tarehe 18 Desemba 2019, na kesi hii ilikuwa inamhusu kwa kukamatwa na madawa ya kulevya aina ya heroin, lakini kubwa ya yote ni juu ya swala zima la uteketezaji wa dawa za kulevya ambazo zilikamatwa takriban tarehe 18 Desemba 2019, gramu 351. Nikusihi tu ya kwamba hivi sasa madawa ya kulevya kwa Tanzania wanapinga vikali sana, na kiukweli wamechukua hatua madhubuti ya kuhakikisha hili jambo halienei na kuzagaa, na wale watu ambao basi wanafanya hivyo sheria kali zitachukuliwa pale ambapo utakutwa na hatia hiyo. Mimi ni ripota wako Ali Kashmiri, masaa 24, karibia kwenye ukurasa wa Instagram wa Thinkers TV kwa ajili ya kupata update mbalimbali.
Kwa majina naitwa Francis Kabwe, naibu msajili Mahakama Kuu Tanga. Ndugu waandishi, kilichofanyika ni utekelezaji wa amri ya mahakama ya kuteketeza madawa ya kulevya aina ya heroin. Amri ya mahakama ilitaka teketeze madawa haya na kilichofanyika leo ni uteketezaji wake. Madawa yaliyoteketezwa yana uzito wa gramu 351.99 na ni aina ya heroin. Kesi ilikuwa inahusu madawa ya kulevya. Mshtakiwa alikamatwa na madawa, lakini baadaye mahakama ikaamua kwamba hana hatia na kuelekeza madawa haya yateketezwe, na ndio kilichofanyika leo. Hukumu ilisomwa mwezi wa 7 mwaka huu.
Mimi naitwa Pius Hila, wakili wa serikali mwandamizi, lakini pia ni mkuu wa mashtaka mkoa wa Tanga. Ya madawa ya kulevya kwa maana ya heroin yana athari kubwa kwa jamii, na serikali imekuwa ikifanya jitihada za kutosha kupambana na uhalifu wa namna hii, kwa maana ya watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya. Nguvu nyingi sana zinatumika. Tumekuwa tukishirikisha wadau wengi kuhakikisha kwamba tunapambana na madawa ya kulevya ili yasiweze kuleta athari kubwa zaidi kwa jamii. Kwa kuwa madawa yana athari, sheria imeweka utaratibu kwamba pale shauri linapokuwa limekamilika, basi madawa hayo yaweze kuteketezwa ili kusudi yasiweze kurudi tena kwenye mzunguko na yakaweza kutumiwa na wanajamii. Kwa hivyo kilichofanyika leo ni utekelezaji wa sheria kwamba madawa hayo yateketezwe. Kama ambavyo umeona, kwa kweli kila kitu kimeteketezwa, ikiwa ni pamoja na vifungashio ambavyo vilikuwa vimetumika kubebea madawa hayo.
Naitwa Tumaini Omari Bakari, mimi ni wakili wa kujitegemea. Katika shauri hili ambalo lilikuwa linamkabili mteja wangu ambaye alikuwa anaitwa Musa Hatibu Sembe, alikuwa akikabiliwa na shtaka la kupatikana na madawa ya kulevya gramu 351.99, shauri la kikao cha madai cha jinai namba 4 ya mwaka 2019 katika Mahakama Kuu Kanda ya Tanga. Kwa kifupi sana, shauri lile liliendeshwa na jaji na baadaye mteja wangu akaonekana hana hatia, na hivyo mahakama mnamo tarehe 6 mwezi wa 7 ikamwachia huru, na mahakama ikatoa maelekezo kwamba madawa yale yaweze kuteketezwa kwa sababu yalionekana muhusika hahusiki, lakini hata hivyo kama kielelezo utaratibu wake ni kuyateketeza. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuteketeza madawa hayo Na tunashukuru tumepata ushirikiano mzuri sana na kampuni ya Simba Cement ambayo wao walikuwa ni miongoni mwa wadau wazuri waliotushirikisha katika kuweza kuangamiza madawa hayo. Kwa kifupi, naishukuru mahakama kwa kutenda haki, kwa kumwachia huru mteja wangu.